Walikuwa wanasumbuliwa na matatizo bana, kukutana tu na dawa hii hapa, tayari tatizo lako limeshafika tamati au limeshaisha kabisa. Bana, karibu sana. Hii ni dawa ambaye inaweza ikakutibu wewe na ukajisikia vyema sana, na ni dawa ambaye inakutibu kwa siku 14. Basi kama tatizo lako lilishakuwa ni sugu zaidi au tatizo lako lilishakuwa ni kubwa zaidi, basi huenda ikachukua hadi mwezi mmoja. Nadhani huu mti wengi wanaufahamu. Mti huu unaitwa mfuru, na kwa majina tofauti tofauti kila mmoja huita kwa lugha yake, lakini kwa sisi hapa tunaufahamu kama mfuru. Bana, mti huu unakuwaga na matunda. Matunda ndo kama haya unayaona. Matunda haya yakiiva huwa yanakuwa meusi na vile vile huwa yanaliwa. Kwa hiyo wakati yanaliwa matunda haya ni kama tu kiburudisho nadhani, lakini hata hivyo bado sijafanyia utafiti vizuri ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika matunda haya. Inawezekana yanatibu, lakini ngoja kwanza niwaelezee tiba ya leo ya kuhusiana na mti huu wa mfuru, kwa sababu haya tunafahamu ni matunda na vile vile mti wake tumeshagundua au tumefahamu na tumeshafanya utafiti tayari, watu wameshapona au wameshatibiwa. Bana, hili ni shina na ni mti wa mfuru. Nikukaribishe sana kwa wewe ambaye ndio unajiunga kwa mara ya kwanza. Kujiunga nasi ni rahisi mno, kwa sababu hapa tunatoa dawa na dawa hii tunaelekeza kabisa, unaweza kujitibia mwenyewe. Tunakuonyeshea mfano wa kitu halisi jinsi kilivyo. Kama ni mti basi tunakuambia ni mti huu hapa unatumikaje na vile vile unautumiaje katika matumizi yako ili uweze kuwa safi kabisa na uweze kupata tiba. Lakini mti huu hapa unakuwa ndo hivyo kama jinsi ulivyo. Hujachelewa kujiunga nasi, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele, hapo tayari utakuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa kabisa hii hapa ya KBTV. Bwana, karibuni sana. Bwana, mti huu kama nilivyoeleza hapo awali una matunda. Matunda ndo kama haya yanaonekana, lakini haya matunda yanafanana sana na kuna matunda fulani pia yanaliwa na mti wake. Siku moja nitakuletea faida zake na matunda hayo nitakuletea. Mti ule pale kila mmoja anafahamu kwa majina yake, lakini yale matunda kidogo yanakuwa ni ya uchachu. Lakini haya hapa ukiyala, yaani yakisha kuiva yanakuwa meusi, lakini ukila ni mfano kama wa chocolate fulani hivi, kwa wale ambao tunafahamu chocolate. Ila kwa wale ambao tufahamu chocolate, basi yanakuwa kama na mithili ya ujiuji mdomoni, lakini vile vile yanakuwa na tetere moja ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku miti hii au matunda haya tunatumiaga kuyala. Lakini tukiachana na matunda, bana, mti huu hapa ni tiba moja nzuri sana kwa wewe ambaye unasumbuliwa na vidonda vya tumbo ambavyo vile ni sugu kabisa, ambavyo vinakusumbua siku zote, umehangaika huku na kule hukuweza kupata tiba, basi hapa tatizo lako limeshaisha. Vile vile sio vidonda vya tumbo tu peke yake, kwa wale ambayo wanaweza kujisaidia na kupata haja ngumu. Kunakuta kuna wengine hadi sehemu zao kule wanatoka vinyama fulani hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku pia inatibu tatizo hilo. Kwa hiyo unabidi tu kunisikiliza kwa umakini na kujua ni jinsi gani ya kuweza kupata matumizi ya hilo tatizo linalokusumbua. Bana, cha kwanza ukiweza kukutana na mti huu wenye matunda haya hapa, mti huu cha kwanza jaribu kupata matawi yake au tuseme tupate majani yake. Ukishafanikiwa kupata majani yake, basi moja kwa moja kabisa unaweza pia ukachimba na mizizi yake. Wakati umechimba na mizizi yake tayari unaenda kuandaa kama dawa, na dawa yenyewe kuandaa ni simple sana. Unaweza ukaandaa ukiwa nyumbani, unaweza ukaandaa ukiwa labda mazingira yoyote ambayo unakuwa nayo, kwa sababu lengo sisi ni kupata tiba, na tiba hii bana unaweza ukaiandaa popote pale. Nakwambia ni kwa wewe ambaye labda uko porini, kwa sababu miti hii ukiipata majani yake na ukipata mizizi yake, inachohitajika hapo wewe ni kuweza kuisaga ama kuiponda. Kwa sisi ambayo tunatembelea maporini kuwaletea tiba kama hizi, kwa huku njia rahisi sana ya kuponda, unaweza ukatumia kinu, unaweza ukatumia hata mawe kwa kuponda, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji ni supu. Hata kama ikatokea vipi, lakini hauwezi ukaathirika kutokana na ile vifaa unavyotumia vya kupondea. Usipondee tu na mti mwingine ambaye tena ukaweza ukaacha chembe chembe zake hapo, kwa sababu unaweza ukatibu tatizo lingine au ukaibua tatizo lingine badala ya kutibu tatizo fulani. Kwa hiyo basi ukishaponda mti huu kwa uzuri kabisa, pamoja mizizi pamoja na majani unachanganya, sio matunda hapana. Unaponda majani pamoja na mizizi. Ukishamaliza kuiponda, basi taratibu unaenda kuichemsha.
Kwa wale ambao tuko mjini hamna hata haja ya kuponda, wengi tunatumia blender, tunaweza tukasaga vizuri kabisa, mithili kama tunavyosagaga kutafuta juisi au kutafuta kitu fulani, au kama vile tunavyosagaga bamia na kadhalika kutibu maradhi tofauti tofauti, nadhani nilishaelezea. Lakini kwa hii hapa unaweza ukasaga kwa kutumia blender. Ukishasaga kwa kutumia blender, basi tafuta chombo chako kisafi kabisa, kitilie maji saizi ya kuchemka na tia hiyo dawa hapo. Basi inabidi uichemshe hadi uhakikishe kabisa yale maji yamebadili rangi, yameweza kufata rangi ya dawa ulioichemsha. Basi ukishamaliza kuichemsha pale, basi moja kwa moja unatakiwa uchuje vizuri, kwa sababu inategemeana kipondeo chako uliopondea. Unaweza ukawa umeponda kwa kutumia kinu, umeponda kwa kutumia mawe, umeponda au umesaga kwa kutumia blender. Lakini hata hivyo vile vile inatakiwa uchuje vizuri kabisa kwa chujio ambalo lipo safi. Lengo sisi ni kutoa majani yaliyo au makapi yaliyochujwa tayari ili kuweza kubaki na dawa, maana supu yake ile ndo dawa tunayohitaji sisi, na moja kwa moja inaweza kutuponyesha matatizo yetu. Hii dawa bana inafanana kama kuna dawa fulani hivi nitakuja nielezee. Ile dawa inakuwa ni kiboko vile vile ya matezi, tezi ambalo liko nje ya mwili na ndani ya mwili. Hata wale ambao wanasumbuliwa na matezi yale ambayo yako tumboni, hamna haja ya kufanyia upasuaji. Ile dawa ukiipata yenyewe inayayusha. Hata kama likiwa limekutokea usoni kubwa sana, basi unaweza ukainywa na moja kwa moja kwa siku kadhaa ukawa unaona linapotea. Mwisho wa siku inabakia kidogo kama kachunusi, na inaweza ikaweka mdomo na ikaiva kama kachunusi, basi ukaweza kukamua na kakatoka kale katetere. Vile vile ni dawa kiboko sana ya majipu kwa wale ambao wanatokewa na majipu sugu, yani majipu sugu ambaye mtu anamrudia mara kwa mara, basi ile inaweza kukausha na kumaliza kabisa mizizi, yani chanzo cha yale majipu na kuisha kabisa na kubaki salama. Basi tuendelee na dawa yetu hii hapa. Ukishachemsha kama jinsi nilivyokuelekeza, umechuja vizuri tayari kabisa kwa matumizi, basi unatakiwa uwe unapata kile kikombe cha chai, kikombe cha kawaida tu, unapiga asubuhi, unapiga jioni wakati wa kulala. Basi kama una vidonda vya tumbo, kama unasumbuliwa labda na vidonda vya tumbo vile sugu, vile vile kama unasumbuliwa wewe haja yako inakuwa ni ngumu kweli kweli mpaka unapata tabu, hii hapa tayari umeshapata suluhisho. Lakini hapo unaweza ukatumia kwa siku 14. Vile vile unaweza ukatumia kama unahitaji kupona kwa siku chache zaidi, ukatumia kwa siku mara tatu, yani ukatumia asubuhi, mchana na jioni. Baada ya siku 14 tatizo lako litakuwa limeisha. Kama bado umeona halijawa limeisha, halijaisha, kwa sisi wengine ambao tuko busy na shughuli, unaweza ukawa unatoka asubuhi unaenda kazini unarudi jioni, basi unaweza ukawa unapiga kwa kutwa mara mbili, lakini hata hivyo ndani ya mwezi mmoja tatizo lako litakuwa limeisha kabisa. Nikukaribishe sana kwa wewe ambaye ndio umejiunga nasi kwa mara ya kwanza, na nikuombe uweze kufanya jambo tu la kiungwana, uweze kubonyeza subscribe na alama ya kengele ili usiwe unapitwa na video zetu pale tu tunapo-upload. Utakuwa wa kwanza kabisa kujipatia video zetu pendwa kabisa hizi hapa zenye mafunzo na zenye kukusaidia wewe kuweza kujitibu. Dawa zote zipo na zinapatikana, hakuna maradhi yasiyokuwa na tiba. Karibu.